Hi, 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 my good people. I hope you are really doing good. Welcome to my YouTube channel. Make sure before we continue, like, comment and subscribe to this YouTube channel. Don't forget to ring the notification bell. Karibuni sana guys, eh? Karibuni. And for sure, kuna mambo ingine inakuanga ni vizuri sana tunai appreciate vile imekuja. Tunai appreciate vile imekuja. Na vile tulisema undugu ni upendo, na ndio uweze kusema ya kwamba unampenda ndugu yako, lazima pia ionyeshe kwa matendo ama namna gani. So matendo inakuwa ni kitu ya maana sana katika nafasi ambayo inapatikana kwa yule ambaye anampenda ndugu yake. So guys, I'm here just to say ni mambo makubwa sana ambayo tumeweza kuona pale kwa studio ya Senior Dave jana usiku, and for sure tuliona kweli kuna watu ambao wanapenda Senior Dave, and I really appreciate kila mtu kwa ile love yenye ako nayo kwa Senior Dave. Mungu azidi kuwatenda makubwa sana na Mungu azidi kuwabariki tu kabisa. As we continue talking this, mara nyingi sana nimependa tuzidi kuomba about Senior Dave, tumwombee tu kabisa, and kila mtu ambaye ana work hard kuhakikisha kwamba Senior Dave ako sawa na apatikana akiwa sawa, sana sana kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani, kwa sababu pia yeye ndio ana participate pakubwa sana kuhakikisha kwamba ametulindia Senior Dave popote ambapo alipo. So I'm here because of True K, na True K, Mungu akubariki tu kabisa kwa kuweza kujitolea. You came pale kwa studio and ulifanya watu wengi wakuwa very overwhelmed, wakakuwa very happy na wakachangamka na wakakuwa na that hope that Senior Dave atapatikana akiwa shwari kabisa, na ukapatia watu wengine, ulipatia watu wengi hope kabisa, yani uliwatia moyo kabisa. Na pia kwa studio, pia hapo kwa studio kwenye ulikuja, kusema ukweli, True K, you did a very great job, cause wakina Elvis pale hivyo, wakina Wamboi, watu uliwatia moyo, ukawapatia hope that pia wasikuwe watu wa kulalamika ovyo ovyo, ya wasikuwe watu wa kulalamika ovyo ovyo na wasikuwe watu wa kulialia ovyo ovyo. Instead, inafaa washikane, waombe Mungu katika jambo lote ile ambalo limeweza kutokea pale. Alafu kitu ingine ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwako True K, you are an understanding man, eh? Wewe ni mwanaume ambaye una understand na unaelewa na unajua exactly what you are doing, eh? Na wewe ni mtu ambaye pia unatimiza ahadi, unaona, unatimiza ahadi na sio ile upendo yako sio ile ya kujiwekelea, upendo yako ni ile ya ukweli. A friend in need is a friend indeed. Rafiki anayekufaa ni rafiki ambaye anaonyesha kwa matendo, na umeonyesha kwa matendo. Hata wakati tuliongea na wewe, by the way, you told me that you are coming, eh? Na kweli nimeona umeweza kukuja kwa ground na umeweza kuzungumza na vijana pale ndani na ambao pia umeweza kuadvise the way forward, eh? Another thing ambayo ningependa kuzungumzia it is about fans wenye wamekuwa wakipiga masimu pia wakipeana pia comments zao pia about what should be done. God bless you. Malaika pia nilisikia pia ukiweza kuongea pale hivyo, you did a very great job. Mungu akubariki tu sana. By advice zinakuanga mzuri sana wakati una advice mtu, wakati una comment on something, vile mtu anaweza fanya vitu kama hizo. So my fans, you are doing a very great job, eh? Mnafanyanga, nyinyi ni watu wa maana by the way, you are very great people. Na ile kitu ingine ambayo ningependa kusema kuhusu ni about the entire team ambayo ina work hard kuhakikisha kwamba Senior Dave ako sawa. Hata akina Riaga penye wako pia Mungu awabariki tu kabisa, kwa pia nyinyi mnafanya kazi nzuri. Kitu ingine ni ya kwamba DCI Fred, pia Mungu akubariki tu kabisa. Mungu akubariki kwa kazi ambayo unafanya pia. Shikilia tu hapo, na nimeona umeweza kushikilia pakubwa sana kwa Senior Dave, eh? Umeweza kushikilia pakubwa sana kwa Senior Dave, na wakati Senior Dave anapitia katika shida unakuwa karibu na yeye, na wakati mambo imekuwa mazito mnakuwa pamoja na Senior Dave, na hata wakati naona wakati pia mnafurahia pia mnakuwa pamoja na Senior Dave. So that is true Friendship, na hiyo pia ni kuonyesha kwamba pia nyinyi ni watu wa maana sana katika maisha ya Senior Dave. Despite you being a police officer or a DCI, pia nimeona pia uko na utu ndani yako na unajali pia watu wale wengine, so endelea hivyo hivyo, shikilia tu hapo DCI Fred na usiwachilie Senior Dave kwa sababu saizi ndio anakuhitaji, saizi ndiye anataka kuwa karibu na yeye kabisa kabisa. Na naamini ya kwamba Mungu atakutendea mambo makubwa, kila kitu itakuwa shwari kabisa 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 kabisa. And ile kitu ambayo tunaweza sema ni ya kwamba ni vizuri sana wakati jambo kama hili limeweza kutokea, watu wanakuja pamoja bila kulaumiana, bila kuongea vibaya kuhusu watu wale wengine, na pia mnashikana pamoja. DCI Fred ambaye aliongea kuhusu about those people wenye wana move around wakienda sijui wako kwa live wakisema tu, "Oh, tunaenda kumwokoa Senior Dave," na ati wana track mpaka simu yake. How can you track a phone na simu ya Senior Dave iko kwa studio? Hmm? So kuna wenye wanatoka wanaenda kufanya hizo tu live live, hizo ndo I think DCI Fred alikuwa anazungumzia na whereby si vizuri, na nilikuwa nimesema kwamba ni vizuri watu wanakuja pamoja, mnazungumza mkiwa pamoja, vile True K ameweza kujileta. Lakini unajua ni vizuri sana True K ameweza kujileta kwa ground na ameweza kuona vile ground ilivyo, pia ameweza kupata mawili matatu kutoka kwa ground, ameweza kujifunza mawili matatu kutoka kwa vijana pale ndani, vile ile hali wanapitia, mambo yote wanapitia pale ndani. So at least hata kama anaanza kusaidia pia anajua at least tunaanzia hapa pale pengine, na pia investigation yenye inafanyika pia inafaa ikuwe namna gani. So ni vizuri at least hivyo venye ameweza kufanya, 'cause inaonyesha pia ni mtu ambaye anajali kabisa kabisa. There are so many people ambao pia wanatumika kwa njia ya kiungu pia. Mungu anawatumia, anawaambia hapa kuko hivi, we call them wale messengers ambao ni wa Mungu by the way. Tutumie tu hiyo jina messenger, na unapotumika na Mungu kwa kama messenger, messenger ni kupeleka tu, wewe ni kupeleka tu message, kupeleka message ya kuonyesha kwamba hili jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi, na inakuwa ni hivyo, na Mungu anakuwa amekutumia kwa hiyo njia pia. Na tunashukuru sana kwa sababu pia Mungu anatumikanga kwa njia nyingi, anakujanga kwa njia nyingi, unapata mambo yake pia imekuwa mazuri na mazuri kabisa, wakati pia umeweza kumtegemea. So mimi kwangu ningependa kusema kitu moja, na hili jambo wacha niseme ni jambo la maana kabisa, kwa sababu Senior Dave amekuwa akisaidia watu wengi. Senior Dave amekuwa akipigania watu wengi, amekuwa akiingilia familia nyingi sana akizisaidia wakati labda kuna mambo imetokea nini na nini, na I think hii kitu ambayo imeweza kufanyika kwa Senior Dave ni kitu ambayo imefanyika kwa sababu Senior Dave alikuwa anasaidia, na huyu ni shetani tu amejaribu kuingilia kati katika maisha ya Senior Dave, katika kazi ya Senior Dave, akitaka kumtesa Senior Dave. But all I know, shetani hana nguvu zaidi ya Mungu. Shetani hana uwezo zaidi ya Mungu. Shetani hana mamlaka yote mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kile kitu ambacho kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu ni kimebarikiwa, shetani hawezi kukilaani. So Senior Dave ni mbarikiwa wa Mungu, ni mteule wa Mungu, na kwa hivyo na imani ya kwamba popote ambapo alipo Mungu ako pamoja na yeye, na hao wenye wamejaribu kumkidnap they will go nowhere, hawataenda mahali, hawataenda mbali, and they will come back crying, wakisema wao ndio wamefanya hii kitendo, kwa sababu we serve a powerful God, living God, na huyo Mungu ndiye atakuja kufanya haya mambo makubwa yote. So ile kitu yenye mimi ningependa tu guys, tuzidi kushirikiana pamoja, tuzidi kushirikiana pamoja na tuombee vijana hata wakiwa pale kwa studio pia tuzidi kuwaombea kina Elvis na pia nyinyi Elvis pia tutajua pia nyinyi ni wadogo na ni vizuri pia at least hata mkiwa hapo penye mko at least mmejifunza mawili matatu pia. So try to follow the procedure na tuendelee pamoja na Mungu atafanya jambo. Na wakati wote mkiongeleshwa pale juu ya kwamba hamchukiwi, Mnapendwa ndio sababu mnarekebishwa, na ukirekebishwa rekebika, ukikosea omba msamaha na mambo iendelee mbele, naye Mungu atakuwa anawafaitia kila wakati katika kila jambo ambalo linaendelea na kila wakati wake. Tunajua na tunaamini ya kwamba Mungu aliyeokoa kina Danieli, kina Meshaki, Shadrach na Abednego, Ndio huyu Mungu ambaye amekuja kuokoa Senior Dave. Na kwa hivyo all shall be well, kila kitu itakuwa sawa. Tusikuwe na hofu sana, kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa shwari tu kabisa, mambo itakuwa fiti. Na ile kitu ambayo ningependa kuzungumzia pia kidogo pia ni ya kwamba this Alice must be suspected well, eh? Julikane hiyo ndio suspect pia. Kwa hivyo inafaa chunguzwe vizuri pia, kwa sababu pia mi naona ni kama kuna jambo hapo, so ajichunguze vizuri sana, kwa sababu all this issue ilikujia kwake na ilianza wakati Senior Dave alianza kumsaidia, na mwenye Senior Dave alicommunicate naye wa mwisho alikuwa ni boss wake. So sioni kama kuna mtu mwingine, labda suspect wako wengi, but the first suspect ni huyu boss wa Alice. Huyu ndio mimi naona at least anaweza kuwa labda na hii issue yote. Na wakati pia mna zungumza mambo yenyu pale kwa studio kina Elvis hivyo Amboi, mna make sure kwamba this lady hayuko hapo karibu. Na mimi nilikuwa nasema kwamba kama itawezekana tu asikae hapo hata kidogo, heri achukuliwe na DCI apelekwe kwenye atapelekwa. Mambo ingine at least achunguziwe huko mbele, lakini asikuwe ako free tu vile ako hivyo na simu hivyo wanachati vitu kama hizo nini na nini, kwa sababu they must be chatting, wakiongea mambo hapo hivyo fiche, akijaribu kupanga pango labda na sisi hatujui. So pia haikuwa ni question pia kwa mambo kama hayo pia. So I think God is going to do something good, he's going to do something great. Let's continue praying for each other. Let's continue praying for Senior Dave. Let's continue praying for Team Senior Dave, the whole team that is working hard to make sure that Senior Dave amepatikana. Hiyo timu tuweze kuiombea hizo, kuombea kila mmoja, Tuombee kila mmoja na tushirikiane katika hili jambo ambalo lipo. Na tafadhali, let's not talk ill about each other. Let's encourage each other kila wakati. Tu encourage kila mtu kila wakati. Cause hiyo ndio njia mzuri ambayo tunaweza fanya nini? Tunaweza pitia. True K, True K, True K. We, True K, ulifanya kitu ya maana sana. Na umefanya hakika watu wengine wamekuwa na hope. Wamekuwa na hope. So Mungu akubariki sana kwa kukuja kwa studio ya Senior Dave, kwa kujionyesha kwa studio ya Senior Dave, kwa kukuwa na time at least na vijana wa Senior Dave na pia DCI Fred, eh? Cause unajua wakati watu wamekuja pamoja hivyo, kuna ile kitu ambayo mtu kama DCI Fred anaweza kuwa labda hana, lakini wewe umekuja ukaweza kumpatia hiyo knowledge, unaona, at least inasaidia pakubwa sana, unaona. So na pia kuna kitu unaweza kuwa labda hauna na DCI Fred ako nayo, anakufeed nayo, anakusaidia nayo. So inakuwa we exchange words za kuweza kutusaidia na tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, na Mungu anakuwa watu kutubariki na kututenda mambo makubwa sana. So guys, thank you so much, thank you so much. And before you leave this channel or this video, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, and make sure you ring the notification bell so that kila wakati video ikikuja you'll be the first person to see the video. Nawapenda sana. Tuombee Senior Dave bwana, mambo itakuwa shwari. Mungu ametengeneza njia already na ameshatuma watu work on that. So Senior Dave is coming back home safely and sound. Mambo itakuwa shwari, tutafurahia kwa sababu that is what we are eagerly waiting to see. Mafans wengi bwana wanangojea kuona Senior Dave, wamemiss tu kabisa. Najua hizi siku ni nyingi sana Senior Dave akiwa nje, na tutaki zizidi sana kuendelea mbele kwa Senior Dave hatujui vile ile hali anapitia ni ngumu tu kabisa, maumivu imekuwa ni nyingi sana. So Mungu mlete Senior Dave nyumbani, Mungu mlete Senior Dave nyumbani, tuletee kijana wetu Senior Dave nyumbani tumuone, kwa sababu tumemiss tu kabisa. Wewe ndiye Mungu unayetenda makuu kabisa. Thank you, thank you so much, thank you so much guys. I really love you, love you. Subscribe, subscribe, subscribe.